Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda huu mwanafamilia wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Jina langu naitwa Princess Kiuli 17. Hapo nyuma kidogo kulikuwa na habari kubwa mitandaoni na sehemu mbalimbali, na hii ilikuwa baada ya kudaiwa kuvuja sauti zilizorekodiwa zikidaiwa huenda ni za viongozi wastaafu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopo wakiteta jambo juu ya serikali inayoongozwa na Rais Magufuli. Kwa waliosikiliza sauti hizo za watu hao wakiongea kwa simu, wengi walizifananisha au walizihusisha kama zinalandana na Abraham Kinana, Yusuf Makamba, Nape Nnauye, Bernard Membe na January Makamba, ambazo sauti hizo zilikuwa aina nne tofauti. Baada ya sauti hizo kuvuja kama zilivyodaiwa, baadhi ya viongozi wa CCM walitaka wanaohisiwa ndio waliokuwa wakiongea kwa simu wachukuliwe hatua kali, kwani waliokuwa wanaongea ni jinai na ikiwezekana wafukuzwe kwenye Chama cha Mapinduzi. Mmoja wa anahisiwa alihusika au alisikika ndani ya sauti zile, mbunge Nape Nnauye alifanya mahojiano na moja ya televisheni hapa nchini na akasema swala hili anaviachia vyombo husika vifanye kazi yake, vifanye uchunguzi, na kama watabainika ni kina fulani wamefanya hivyo, basi wachukuliwe sheria stahiki. Na akakazia kwamba anawashauri watu waache kuongea juu ya sauti zile, kwani jambo lile lina ujinai ndani yake, wasije jitafutia matatizo. Sasa kufuatia sauti hizo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Kamanda Simon Sirro ameongelea juu ya hilo na kusema kuwa ndio analifanyia kazi vikali. Mkuu wa jeshi hilo la polisi nchini IGP Kamanda Simon Sirro amesema wanafanya uchunguzi wa sauti zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazodaiwa ni za baadhi ya viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na serikali. Akizungumza na East Africa TV na East Africa Radio Digital, IGP Kamanda Simon Sirro amesema wameziona sauti hizo na ameanza kuzifanyia uchunguzi, japo hajafahamu uchunguzi huo utakamilika baada ya muda gani, na endapo itathibitika kuna makosa ya jinai, watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria. Ni kweli hata sisi hizo sauti tumezisikia na tunafuatilia ili kujua ukweli wake. Tukibaini kama kuna kesi ya jinai na kama iliyokuwa ikitamkwa ni kweli, basi tutachukua hatua za kisheria, amesema Kamanda Simon Sirro. Kuhusu uchunguzi utakuwa muda gani mimi sijui, inategemea shauri lenyewe, ameongeza IGP Sirro. Wakati huo huo, nayo mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kupitia msemaji wake Semu Mwakyanjala akizungumza katika kipindi cha East Africa Breakfast ya East Africa Radio ameeleza kuwa swala hilo wamewaachia jeshi la polisi. Uhalifu wowote unaoripotiwa na TCRA, watu wanaoshughulika na hilo ni jeshi la polisi, ila ninachosema kama kuna kosa la jinai muhusika ashirikiane na jeshi la polisi ili ukweli ufahamike, amesema Mwakyanjala. Mtazamaji wangu, masuala haya yameibuka baada ya hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kulisambaa baadhi ya sauti zilizodaiwa kuwahusisha baadhi ya viongozi mbalimbali waliowahi kuwa ndani ya serikali, akiwemo katibu mkuu wa zamani wa CCM Abdulrahman Kinana, waziri mstaafu wa mambo ya nje Bernard Membe, Yusuf Makamba na Nape Nnauye, zikizungumzia mambo mbalimbali ya serikali. Sasa kwa habari zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mimi kwa mara nyingine tena naitwa Princess Kiuli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.